Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 10, kama sijakosea, historia ya Yusufu alipokuwa gerezani, kuna muda ikafika, no, Mwanzo 40 mstari wa 14 na 23. Kuna muda ikafika Yusufu ametabiri sana, ameelezea sana ndoto, ameelezea sana uwezo wake, lakini yuko gerezani. Yule mnyweshaji akamwambia hivi, utarudi kwenye nafasi yako. Alafu mstari wa 14 anamwambia hivi, lakini usinisahau. Anampa onyo. Anamwambia sikiza, usinisahau. Yule jamaa ambaye, Yusufu, umenifanyia vyote hivi nikusahau mimi? Haiwezekani. Yaani nitakapokufa mimi utakufa wewe. Utakapoenda, yani Yusufu nitakuwa nakutembelea wewe na kuletea na mabaga na machips na nini. Yusufu anamwambia, ndugu yangu, I know what I'm talking about. You are so much in physical. I'm talking about the spiritual thing. Ninaongea vitu vya kiroho ambacho huvioni. Wewe unaona vitu vya kimwili kwamba hutanisahau, lakini ninakwambia unapotoka hapa sio wewe. Nguvu ya giza itakusaulisha mimi, lakini itakukumbusha vingine. Wanajua mimi ni mtu mbaya katika ulimwengu wao, hawataruhusu nikumbuke. Sio kwamba utanisahau mimi, lakini utawakumbuka wazazi wako. Utavikumbuka vitu, watakuletea vitu vizuri kuvikumbuka, lakini mimi niliyekusaidia utoke humu gerezani utanisahau kabisa. Biblia inasema mstari wa 23 mlango wa 40, baada ya miaka miwili hiyo jamaa ndo anamkumbuka nani? Yusuf. Anamkumbuka kwa sababu gani? Baada ya kisa kutokea kwa mfalme, sio kwa ndugu yake, sio kwa mtoto wake, kwa mfalme. Maana yake vita iliyokuwa inaendelea rohoni sio ya kawaida. Alitakiwa mfalme aguse kwanza, alafu huyu mwingine ndo akumbukwe. Asipopigwa Farao, huyu mtu hawezi kumkumbuka Yusufu hata siku moja. Kwa sababu katika ule ufalme kuna Farao, na Farao Biblia inasema katika ule spirit iliyokuwa inafanya kazi ni spirit ya nyoka. Na ndio maana kwenye ile kofia kuna ile spirit, kuna ile nembo kwenye kofia ya Farao. Kazi ya nyoka, nikasome kwenye Mwanzo utajua kwa nini nyoka aliweza kumanipulate ufahamu wa nani? Wa Hawa. Hawa akasahau kabisa kila ambacho Mungu aliwaambia. Msile, Hawa akasahau. Usiguse hili tunda, Hawa akasahau. Ndio kazi ya nyoka, kukusaulisha chochote ambacho kiko ndani yako na kukuletea vitu vingine uweze kukumbuka. Ni nguvu ya giza ambayo inafanya kazi kukuondolea focus unaotakiwa kufocus nayo. Wanakuletea vitu vingine uweze kuona tamaa katika vitu vingine. Yusufu anamwambia usinisahau, kwa sababu najua ukitoka hapa utaenda kuwa chini ya ufalme mwingine. Hapa sasa hivi niko mimi, una ufalme mwingine huko humu ndani ambao unaweza ukaukumbuka. Lakini ukitoka hapa utakuwa chini ya Farao. Chini ya Farao kuna ufalme upo katika ulimwengu wa roho. Kazi yake ni kusababisha kumanipulate ndani yako. Utanisahau. Jamaa kabisa. Miaka miwili anamsahau mtu aliyemsaidia kwenye maisha yake. The same is happening to you. Umesaulika, umesaulika. Hakuna ambacho unaweza kukifanya kikasogea. Chochote unachokifanya chako kizuri kinageuka kuwa kibaya. Yeyote unayemsaidia anageuka kuwa mwiba kwenye maisha yako. Yeyote ambaye unajaribu kumsogeza kwa kumshika mkono ndiye ambaye anageuka kutaka kuchukua nafasi yako. Chochote kizuri unachokifanya lazima kinatani kuwa kibaya. Ni kwa sababu gani? Wewe unashindana kimwili, lakini katika ulimwengu wa roho wanajua nguvu ambayo iko ndani yako. Wanajua ukikumbukwa wewe kuna ufalme wa Farao umeangushwa. Hawatakubali. Watasababisha usaulike kwa namna yoyote. Swala sio kushindana nao. Swala ni mfalme aliyekaa hapo juu, Mungu aweze kumgusa kwa namna yoyote. Biblia inasema Mungu akaleta ndoto kwa Farao afu akaisahau. Hajui maana yake. Hajui maana yake. Maana yake Mungu alijua kabisa nikidili na huyu mnyweshaji bado anaenda kusubmit chini ya ile madhabahu, atasahau tu. Sitadili na huyu ili mtoto wangu akumbukwe, nitadili na mfalme wake ili mtoto wangu akumbukwe. Leo kuna falme zinapigwa. Leo kuna falme zitapigwa. Zinazozuia usikumbukwe leo zitapigwa. Zinazozuia usiweze kukumbukwa kwenye nafasi yako leo zikipigwa. Zikipigwa hizo, ni rahisi mnyweshaji kukutafuta. Ni rahisi rafiki yako kukutafuta. Ni rahisi ndugu yako kukutafuta. Ni rahisi aliyekusahau akakukumbuka.
Na akikukumbuka yeye, umepata majibu yako. Mnyweshaji alipomkumbuka Yusufu akalitaja jina la Yusufu kwa Farao. Biblia inasema akachukuliwa muda ule ule, akanyolewa nywele, akabadilishwa mavazi, akapewa mavazi ya kifalme, akapewa pete ya kifalme, akapanda gari la Farao, akawa mtu wa pili baada ya Farao katika nchi. Ndani ya dakika chache historia yake ya maisha ikatan, ikawa ni maisha mengine. Ni kwa sababu tu nguvu iliyokuwa inamzuia asikumbukwe imeondolewa.
Hebu nenda mbele za Mungu, kataa hizi roho.